Ni kutoka hapa uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Ni picha ambayo inapendeza kijiografia. Hawa ni wachezaji ambao waliokuwa wakikipiga klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hapa si mwingine na wazungumzia Yannick Bangala Litombo pamoja na FEISAL Salum Toto, muda wote wakionekana wakitembea kwa pamoja, na Waswahili wanasema hata kuruka wanaruka kwa pamoja. Hawa wote walikuwa wanakipiga kwenye kikosi cha wananchi na kwa hivi sasa wapo katika klabu ya wana lambalamba wakifurahi wenyewe, wakipigiana makofi na wakipigiana mikono, kile ambacho kinachoendelea na kile ambacho kinachozungumzwa na kile ambacho wanachokizungumza pale, huenda ikawa kwao ni burudani kwa pamoja zaidi. Nikukumbushe tu kipindi cha nyuma, kipindi FEISAL alipokuwepo katika klabu ya wananchi, FEISAL ilionekana kama vile kulikuwa na mgogoro katika klabu hiyo ya wananchi, na baadaye akatimka pale na kuondoka klabu ya Azam. Baada ya muda mfupi klabu ya Azam waliweza kumnunua FEISAL, na baada ya mfupi hapo tena pia waliweza kumnunua Yannick Bangala Litombo. Na pale ni wapo wawili tu, muda wote wakionekana wawili wanazungumza pamoja, wanacheka pamoja. Kiukweli hii inaleta taswira moja kwenye kikosi cha Azam. Kwanza unaleta na umakini, unaletwa na ubora zaidi. Hawa ni wachezaji ambao wamecheza kwenye kikosi kimoja na wanajuana vizuri kweli kweli. Hata ukitazama vimo vyao ni vimo ambavyo vinavyofanana, vinashabiana. Kwa hiyo ni muda wote wao wako pamoja. Hapa namuona Abdul Sop naye pia akiwepo hapa pamoja na washambuliaji ambao walioweza kusajiliwa hapa. Namuona Sidibe pale, namuona Sila pamoja na yule Lukaku, wenyewe wanamuita hivyo, mshambuliaji ambaye aliyetokea huko magharibi ya Afrika. Wote hao wakiwa wamewasili kwa hapa. Kwa mbali kabisa kule namuona yule ni Daniel pamoja na Sospeter Bajana pamoja na Yahya Zaidi wakiwa wameambatana kwa pamoja pale, na huku huyu ni anaongea na nane, namuona Bangala anazungumza na golikipa huyu nambari 1 wa kikosi cha Azam, naye pia wakiwa wanazungumza maneno mawili matatu. Kesho patachimbika, ni mchezo utakuwa wa aina gani? Tungoje na tusubiri kile ambacho walimu walichoweza kujipanga. Nani ambaye ameweza kuichanga karata yake vizuri na nani ambaye ameweza kuichanga karata yake vibaya. Namuona FEISAL kwa mbali anaondoka pale ambapo alipokuwa amekaa yeye pamoja Yannick Bangala. Feyule anaenda kule mbali kabisa. Anaenda kukutana na kina Idi Nado. Yule kule anaenda wapi, anaenda kufanya nini, mikono huku akiweka nyuma. Na ukienda kwenye kurasa ya Instagram FEISAL amezungumza mengi sana kuhusiana na hii mechi ambayo inayoenda kupigika hapo kesho kuhusiana na nusu hii fainali ya kombe la ngao ya jamii. Kwa hiyo tusubiri nani ambaye aliyeweza kuichanga karata yake, na huku bado watu wakiendelea kukagua uwanja na kuridhishwa na uwanja vile ambavyo watu walivyoutengeneza uwanja. Namuona Zaka za Kazi, afisa habari na mawasiliano klabu ya Azam, yeye pia akiambatana na baadhi ya viongozi pale na waandishi wa habari wakiwa wanamzongazonga huyo Zaka za Kazi. Sasa naye anaelekea, ukitazama miguu yake ina vigimbi, yani kiasi kwamba kama naye pia ni mtu ambaye alishawahi boli limetembea. Huyo ni Zaka za Kazi. FEISAL anarudi sasa baada ya kwenda kule mbali. Alienda kufanya nini? Alienda kuzungumza na nani? Hilo mimi sijui. Namwona Prince Dube Mpumelelo pamoja na Idris Mbombo, wote hao wakiambatana na Kipre Junior. Wako pale sasa wakiwa wanazungumza na Idris Musa, huyu ni golikipa kutoka nchini Ghana. Wote pale wakiwa wanazungumza lugha moja. Kesho patachimbika nani ambaye atakayewenda kupata matokeo katika mchezo huo wa nusu fainali ya ngao ya jamii. Tusubiri na tuone kile ambacho kitakachoendelea siku ya kesho kuhusiana.
Mchezo huo tarehe 9 ambao Dar es Salaam Yanga African wataingia dimbani kucheza na Azam mwana lambalamba, lakini pia tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 klabu ya Simba wataingia dimbani kucheza na Singida Fountain Gate. FEISAL huyu sasa baada ya kukagua uwanja wanatoka sasa, FEISAL akiwa anaonesha mchuli, Waswahili wanasema anaonesha msuri, na msuri kiukweli anao. Huyu ni FEISAL alichowaahidi Yanga. Mimi kama ningelikuwa kocha sidhani kama ningeingiza timu kutokana na maneno ya FEISAL. Sasa anaenda kwa wapo pale FEISAL pamoja na akiwa anapiga picha pale, piga picha nzuri kweli kweli pale, na huyu anaitwa Lyanga. Achana yule kaka yake ambaye alikuwa anakicheza klabu ya JKT Tanzania. Huyu anaitwa Ayubu Lyanga. Ayubu Lyanga huyo akiwa pamoja pale wakiwa wanazungumza maneno mawili matatu kuhusiana na kwenda kwa fainali ya kesho, nusu fainali ya kesho, mchezo huo utakayepigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Tusubiri na tuone nani ambaye atakayeweza kuichanga karata yake vizuri, ambaye atakayeweza kuipambania hii nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo huu wa kombe la ngao ya jamii. Sasa hapa ndo hao sasa wanatoka, wanaondoka katika uwanja huu sasa, wanaondoka katika uwanja na zadi sasa wanatoka baada ya kufanya uri wa uwanja sasa. Na hapa leo wali uwanja vile ambavyo kuwa umetengenezwa na vile wote hao wakiwa pamoja na uwanja wa naona huko nyuma kuna na pamoja na mshambuliaji wao ambaye aliyetoka klabu ya Afrika ya Magharibi, huku namuona Abdul Sop naye pia wakitoka hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani baada ya kuangalia uwanja vile mazingira ulivyo. Sasa hao wana pamoja. Hii ni uwanja wa Mkwakwani kwa sasa, na akiondoka huyo ni daktari wa klabu.